Tuseme Mama Charline anataka kujenga DRC au Burundi au vipi?
Na bali tu ya niko napata kulisha watoto wangu kidogo kidogo, hawahangaiki tena na njaa kwa sababu sina mme ya na watoto 5, lakini hivyo ninavyotumika tumia kidogoni tu inasaidia watoto wangu.
Okay, na mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Chazi Msambi Lengelela, nipo hapa kwa Mama Charline kama bango linavyozungumza hapo. Mama Charline mihogo na kachumbari. Tumekuja kutembelea mgahawa huu ambao unaokusanya watu wengi sana. Ni mihogo inapikwa kwanza afu inakaangwa, wanatengeneza na kachumbari, wanakuwa wanawauzia watu. Kwa hiyo ni chakula ambacho kimeleta hamasa sana kwenye mji wetu huu. Ukiangalia vizuri kipo mgahawa wenyewe unapatikana kwenye kijiji cha F3 na watu ni wengi sana ambao wanaomiminika hapa. Wengi zaidi sana ni waendesha bodaboda pamoja na wachezaji wa mpira. Nataka nizungumze na mama atuambie vipi chakula hichi cha kwake kimepokelewa vipi na watu. Ni kitu ambacho ni adimu sana. Wengi wana mazoea ya kwenda kunywa chai asubuhi, maziwa, supu, lakini hapa kwake ni tofauti. Amekuja na style nyingine, miogo na kachumbari. Twende kwanza kwake atueleze kwanza siri ya mafanikio yake. Come on, twende.
Star TV. My God bless. Star TV. Star TV. Star TV. My God bless. Star TV. Star TV.
Hii ni Sadi bwana, kama nilivyokuambia nakuja kwa mgahawa wa Mama Charline. Namkuta hapa akiwa na timu yake mzima hapa. Hapa kuna watu ambao wanahusika na maandalizi ya kachumbari, wengine wana vitu kama hivyo. Mama Charline, habari?
Nzuri.
Watu walitaka kufahamu miogo yako unaipika vipi?
Miogo yangu jinsi ninavyopika, maandalizi ya miogo yangu kwa kweli, nikiamka saa 12 asubuhi, cha kwanza nafanya usafi, nikimaliza nakoroga uji, nikimaliza kukoroga uji ndo nakatakata hiyo miogo yangu naweka kwenye ile uji ya ndo napika, afu wateja wangu naanza kuwahudumia kama kawaida.
Maandalizi. Ni uji wa aina gani?
Ni ngano, nanunua ngano kawaida tu ndo nakoroga, au kwamba tunaita farine.
Wateja wako zaidi ni watu wa design ipi?
Design tofauti tofauti tu, wanaume, wanawake, watoto wote tu wateja wangu.
Vipi soko limepokelewaje hapa, vinatembea kama ulivyotarajia?
Yaani soko kwa kweli ni nzuri sana. Yaani wateja wangu wenyewe nawapenda, vinatembea. Yaani nikipiga chungu mzima ile ambayo tunaita kilinda, kwa siku vinaisha.
Awali ulianza na design ipi ya chungu?
Ya chungu ndogo tu.
Ndio ambao ulianza nayo.
Ya.
Huu ubunifu uliuiba wapi?
Ubunifu kwa kweli mimi nilipoanza nilianzia kuuza miogo pamoja na karanga. Badala yake nikaona vimekuwa kama vile hafifu. Nikaona kule UN kuna mama ambao huwa wanakaanga miogo. Nikasema na kwa nini na mimi nisianze huku kwetu? Mbona kambi mzima tu ni kule UN, kwa nini na mimi nisianze? Na mimi ndo nikaanzisha. Ila kuna wateja wangu wale wa miogo wa mbele na wenyewe walinipa hiyo idea kwamba eti hata miogo Mama Charline anza kaanga tu tutakuwa tunanunua. Na mimi nikasema mbona haina shida? Tutakuwa tunakaanga, ndo nikaanza. Ni hivi nilivyoanza imeshakuwa ni mwezi kama na wiki 2. Ndio.
Toka ulivyoanza mpaka sasa hivi unajivunia nini? Kipi ambacho mafanikio ni yapi ambayo mkwisha yapata?
Mafanikio ni mengi kwa maana nilikuwa kwenye chungu ndogo hivi nimeshakuwa kwenye chungu kubwa. Na nikipika hiyo chungu kubwa kwa kweli inaisha. Yaani hadi usiku kabisa tunamaliza kazi.
Watu wasema Mama Charline anataka kujenga DRC au Burundi au vipi?
Na bali tu ya niko napata kulisha watoto wangu kidogo kidogo, hawahangaiki tena na njaa kwa sababu sina mme. Ya na watoto 5, lakini hivyo ninavyotumika tumia kidogoni tu inasaidia watoto wangu. Hawahangaiki tena na njaa.
Wengi wanasema kwamba wangejengewa hata nyumba hapa kwa sababu ya kuja kutulia, labda kipindi kile cha masika mvua zinaweza kuwa zinasumbua. Vipi hapo umejipangaje?
Kweli hayo mawazo yapo, lakini ila kuboresha mazingira zaidi.
Ila nitajitahidi. Wengine wanalia wima, vipi unajipangaje kwa masuala ya meza?
Hivyo vyote kweli wateja wangu wananisumbua, Mama Charline meza, sijui viti. Kwa kweli nitajitahidi kwa maana bado mtaji ni mdogo, ila viti nitawawekea na meza nitajitahidi. Angalau ninunue kidogo kidogo tu niridhishe wateja wangu.
Wanasema wengi wanakuja wanalewa pombe, wanalala wanalewa, afu wanakuja kesho asubuhi au tuseme leo asubuhi wanakuja kutoa murumbe. Vipi, ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu wanaona ile kachumbali ndo inawasaidia wakinywa pombe mapema mapema. Mama Shali, vipi hujaanza? Ah, mapema nimeshaanza.
Na kachumbari unachanganya nini na nini?
Kachumbali nachukua tomate, vitunguu, limawe, hiyo ndo ndimu. Ndo nachanganyaga vitu vitatu. Supu wakihitaji ndo nawekea maji kidogo, ndo ile supu.
Lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo unazokutana nazo kwa wateja wako.
Hiyo ni kweli, nishawahi kukutana na changamoto, wameshaanza kugombana hapa kweli. Wameshaanza kugombana, yani sijui, yani nikiwa humo ndani napika, huko nakuta ugomvi umeshaanza. Vipi jamani, mbona mnapigana? Sijui asimame kwenye kiti, wengine wanakula wataki kutoka, wanavyokula yani wanakaa kabisa, ndo wanaanza ule usumbufu. Changamoto ni nyingi hapa. Ya, wanapigana sana.
Wengi wanazoea sana kununua chakula kama vile cha 2000 au cha buku.
Hata 5,000, 6,000, 7,000 wanafika kabisa wateja wangu. Leta vingine nawapa, hadi wanafikia hata 10,000, 15,000. Kama mteja wangu anaitwa Mamba wa MRA. Akija hapa hivi kwa kweli sasa hivi mbele yenu tu aliacha na niagiza kwamba nimwandalie 10,000. Kuna watu wake anawaita waje wale.
Sawa kabisa, asante sana. Kwa hiyo tuseme unajivunia kuwa na wateja wakarimu pamoja na purukushano zile, lakini unajitahidi kuzihimili. Okay, ni nini ambacho ungetaka wateja wako wabadilike, wajiepushe na nini na nini?
Wateja wangu naweza nikasema kwamba wajiepushe na, kama ushauri wangu, wajiepushe na ile ugomvi kwanza. Kupigana pigana hapa eneo hamna. Yaani jamani wajitahidi waache kwanza ugomvi. Ile kupigana sio vizuri. Hiyo ni kama ushauri wangu. Wateja wangu wakiwa wanapigana, hiyo inaleta sura mbaya. Yeah.
Okay, mimi niseme asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki na nikutakie kazi njema. Na mimi nataka kwanza niagize afu tutu. Oya, wewe mudu, hebu njoo kwanza. Mtazamaji, hii ni Sadi. Kama nilivyokuambia kwa Mama Charline kuna vingi sana. Huyu hapa mrembo ambaye mnamuona hapa mbele yenu ndiye ambaye anahusika na kutengeneza kachumbari. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Zawadi.
Watu wangetaka kujua kachumbari unitengenezaje?
Kachumbari mimi nakata tu, naweka mo ndimu
Unakata nini?
nani kachumbari. Naweka mo ndimu na naweka imo chumvi na maji. Ndo akisha mteja akishafika namgawia.
Sasa unasikiaje kiwa kweli chumvi imekolea ambayo inaweza ikakizi kwa wateja, labda hapa huenda umezidisha chumvi au umepunguza? Vipi huwa unafanya utaalamu gani?
Naweka tu chumvi kidogo tu. Mteja mwenyewe tena naomba chumvi. Ndo hivyo.
Una miezi mingapi toka kuanza hivi?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Naona mnauza sana. Wanasema tu kwamba mmeweka kizizi hapa cha kuvutia wateja.
Hapana kabisa. Yaani ni uongo.
Ni uongo. Awe. Wengi wote yani wameshakimbia kule kwenye supu, wamekimbia kwenye maziwa hadi wafuate hapa, hamna kitu kweli hapa.
Hapana.
Funguka.
Hapana kakaangu, yani hapo ni uongo.
Waambie wale ambao hawajawahi kufika hapa nini wanapoteza nini na nini hapa. Wale ambao hawajafika hapa.
Hawajafika.
Wale ambao hawajafika mnatamani wafike. Nini ambacho tunachokwenda kuwaambia?
Kwa mimi hapo sijui kabisa.
Acha. Jitambulishe tena jina.
Zawadi Kasikile.
Okay, ndo nimemaliza na mtengenezaji wa kachumbari hivyo bwana. Bye bye. Alamsiki, chao. Na huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela nikiwa na Seldo HD. Bye bye. Chao.
Sadi TV.